Shoga yangu, hapo unavyoona sina hata raha mwenzio.
Niambie. Kulikoni?
Yaani mwenzio kinachonisibu. Najaribu kumpa mpenzi wangu kila ufundi, yaani kila aina ya ufundi unaojua wewe. Najikakamua mimi kwenye masofa, chini, vibarazani, sijui wapi, lakini hata hisia zile hana kabisa, yani hana kabisa. Hata nashindwa, yaani hata nashangaa wenzangu mnafanya nini mpaka mnakaa hivyo na waume zenu.
Sio swala kubwa sana. Unajua, mwanaume ni mtu ambaye ukimjulia wala hata hupati tabu, wala hata hupati shida, na una uwezo wa kumfanyia kitu mpaka mwenyewe akasema yes, kimenikolea. Kitu ambacho wanawake wengi wanakosea, huwezi ukadili na mwanaume au ukapambana na mwanaume bila ya kujua mwanaume wako anapenda nini. Na hapo tunakuja kuzungumzia swala zima la maandalizi ya mwanaume katika tendo. Kitu ambacho unatakiwa kukifahamu kabla ya kufika kwenye tendo na mwanaume wako, kuna kitu kinaitwa maandalizi. Na maandalizi haya kwanza yanafanyika nje kabisa kabla ya kufika kwenye tendo. Unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni zoezi la kujua mkiwa kwenye tendo mwanaume wako anapenda nini, kitu gani hakipendi mkiwa kwenye tendo. Swala zima la tendo ama swala zima la kukutana na mwanaume sio la kubashiri kusema nikimfanyia hiki atakipenda, nikimfanyia hiki atakolea zaidi. Hapo utafanya hata mwaka mzima, lakini hata kidogo hautamuona akipandisha hisia na wewe. Kwa hiyo ondoka na hili leo. Kitu cha kwanza, hakikisha unajua mkiwa kwenye tendo mwanaume wako anapenda nini au hapendi nini. Swala ni dogo tu. Tafuta siku, tafuta na muda ambao wewe uko kwenye mood na mwanaume wako yuko kwenye mood. Yaani yuko tayari kusikia chochote ambacho unamwambia. Kisha muulize maswali ya uchokozi. Alafu kuwa mwanamke ambaye una shauku ya kutaka kujua kile ambacho mwanaume wako anakuambia. Ni swala dogo. Muulize kulingana na jina ambalo umezoea kumuita. Kama unamuita jina lake au unamuita baby, unamuita honey. Mwambie kuna kitu unataka kukifahamu kutoka kwako. Kwa sababu haujawahi kumwambia hivi, atakuwa makini sana kukusikiliza kitu gani ambacho unataka kumwambia. Baada ya hapo muulize, mimi napenda kujua mume wangu, kitu gani ambacho unakipenda hasa nikufanyie tukiwa kwenye tendo. Yaweza ikawa nafanya, kumbe ninajifanyia. Yaweza ikawa nafanya, kumbe wewe haupendi. Mwanaume ni mtu ambaye atatabasamu sana alafu atakuweka wazi. Napenda kitu fulani na kitu fulani ukikifanya hivi nakipenda sana. Akisha kwambia, hiyo ndo silaha yako ya kwanza ya kumuulia mwanaume, yani kumlizisha na kumpa raha wakati mko kwenye tendo. Upo shosti? Kwa hiyo kama akikwambia mimi sijui napenda msokoto wangu unyonye vizuri, napenda labda unipe style hii, napenda unifanyie hivi. Dada, fanya kama kichaa. Fanya kila siku. Nafanya kwa kuongeza ujuzi zaidi. Vile ambavyo yeye anapenda, muongezee na matashtiti katika kile kitu ambacho yeye anakipenda. Hapo tunaweka tiki. Umewini, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wanawake wengi wakiwa wanaingia kwenye tendo hawana utulivu wa kuwaandaa wanaume zao. Kumwandaa mwanaume ni kufanya kile kitu ambacho unaona kabisa mwanaume anahitaji kufanyiwa na mwanamke wake, ama unaona kabisa watu wengi wanakifanya na unasikia kabisa wanafanya hivi kwenye ndoa zao. Iko ndio kitu ambacho unatakiwa kufanyaje? Kukifanya. Kuna baadhi ya wanawake unasema mimi kitu fulani siwezi kumfanyia mwanaume, mimi kitu fulani nina kinyia siwezi kukifanya. Mwanaume ni mtu ambaye hata ukiingia naye hapo, hata umwekee staili gani, hatakuwa na hamu na wewe, hatakuwa na hisia na wewe, na hatopokea kwa roho moja kile kitu ambacho unafanyaje, unampatia. Kwa hiyo hakikisha unamuandaa kwa kile kitu ambacho anakipenda. Kifanye vizuri pasipo kuona kinyaa wala uvivu. Na kitu kingine, uangalie unahitaji tendo na mwanaume wako kwa wakati gani. Kwa sababu wakati mwingine mwanaume anarudi kazini amechoka. Hata ukifanya maandalizi ya aina gani, hata ukibiduka sarakasi, wapi, hata huo msokoto hautaweza kusimama vizuri. Na hata mwanaume hataweza kukumbatia na kupokea kile kitu ambacho unataka kumpatia. Kwa hiyo kama unataka kuingia jikoni kupika chakula mwanaume wako ale, ashibe, arizike, aseme asante, Kesho atake tena. Hakikisha kwanza unamwangalia, karudi amechoka au hajachoka. Kama kachoka, unatakiwa kumpatia pumziko ili akishapumzika, baada ya kupumzika, anarudi kwa kasi kukupatia kile ambacho unakihitaji. Na kitu kingine, unaweza ukawa unanengemuka kila aina ya staili, unafanya kila kitu, lakini katika maandalizi ya mwanaume, naye mwanamke anatakiwa kujiandaa kuwa msafi. Shoga, ukiwa mchafu, mwanaume hata umwekee hapo kwenye kiti, yani uachie wazi, aone kila kitu. Hata msokoto hausimami. Mwanaume anapenda mwanamke msafi. Kwa hiyo katika maandalizi ya mwanaume, kumfanya mwanaume apate hisia na tendo akiwa na wewe, usafi wa kwako muhimu. Mwanamke unatakiwa kujipamba, mwanamke unatakiwa kunukia. Sio unajipamba kwenye shughuli. Wanja unaupaka ukienda shughuli, unataka kauone nani? Nani akauone? Maandalizi ya mwanaume, jipambe, jilembe, dada nukia, kama una perfume jipulizie, kama una utuli jifushe. Ndivyo ambavyo mwanaume anaanza kufanyiwa maandalizi hata kabla ya kufika kitandani. Lakini kitu kingine jamani, mwanaume anarudi ndani, unataka kupatie tendo, lakini chumba kimevurugika kama chizi mpya kaingia kitandani. Haipendezi. Hapo utasubiri sana mwanaume akupatie show, lakini hatakupatia. Kwa hiyo katika ule usafi wa mwili wako, hakikisha na usafi wa chumba chako. Je, ni kisafi? Umetandika shuka la kumvutia mwanaume? Maana hayo ndo maandalizi ya mwanaume wako. Sio shuka jeusi kama umepewa taarifa ya msiba. Unataka mwanaume apate mzuka wa kuwa na wewe kitandani? Hilo halipo habadani. Kwa hiyo mwanaume maandalizi yake unaanzia kwenye usafi wa chumba, unaanzia kwenye usafi wa mwili wako, pia kwa kufanya kile kitu ambacho amekwambia anapenda ama unajua anahitaji kufanyiwa. Katika usafi wa chumba, baadhi ya wanawake wengi ni wachafu. Wanachojali kujipamba kwenye miili yao, kupaka wanja majirani wakawaone, lakini sio kupamba chumba kwa ajili ya mume wake. Upo shoga, tandika shuka ambalo unajua ili mwanaume wangu akitupia jicho tu pale kitandani ananiona mimi. Hivyo ndio wenzako tunavyofanya. Naamini kuanzia leo hii utaondoka na hili ukalifanyie kazi vizuri, kwamba mwanaume kabla kuingia kwenye tendo anahitaji maandalizi, na maandalizi sio kubadilisha staili peke yake. Uchukue huu ubunifu ukaufanye huko, shoga yangu. Naamini tumeelewana.
Nimekuelewa shoga yangu, nitafanyia kazi.
Ka enjoy maisha.